Ninapenda tena kukusalimu msikilizaji wangu wa kipindi hiki pendwa. Si mwingine ni yule yule mchungaji na rafiki yako ELLY MSHITU. Ninakuja kwako tena kukukaribisha katika mfululizo wa masomo yetu, na leo tena ni siku ya tatu tangu tumeanza mikutano hii makini, na wanakuletea mikutano hii si wengine ni wale wale marafiki zako darasa la Sinai wanaotoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Njiro, Arusha. Neno letu kuu, ikiwa ni mara yako ya kwanza kuhudhuria mikutano hii, neno letu kuu linasema jipe moyo utashinda. Na maneno haya yamechukuliwa kutoka katika kitabu kile cha Yohana 16 mstari wa 33 ambao tuliusoma siku ya kwanza. Nami leo kama si mbaya kwako, niruhusu tena nisome pamoja nawe kabla hatujakwenda kumwalika Yesu ambaye ndiye mwenye kipindi hiki. Yohana 16 mstari ule wa 33. Maandiko matakatifu yanasema hivi: hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hayo ni maneno ya rafiki yako Yesu. Na ndio maana siku ya kwanza, kwa wale ambao ndio siku ya kwanza leo kufika, tukakubaliana ya kwamba sisi zipo changamoto ambazo zinatukabili. Tukasema nani wa kumwambia changamoto zetu? Tukakubaliana mimi na we msikilizaji na we rafiki uliokuja leo ya kwamba Yesu ndio kumwambiwa. Yaani tumechokaje, tumesumbuka, Yesu ni wa kumwambia. Na ndio maana tukapata wimbo wa thamani, wimbo ambao ulitukumbusha mambo makubwa ya kwamba anajua maana ya machozi, na kwa sababu hiyo The Harmony wakatuambia ya kwamba yuko upande wako. Lakini haikuishia hivyo. Somo la jana, mimi na wewe msikilizaji tunakubali ya kwamba Mungu hakutuacha hivi hivi. Unajua, injili inapokuwa inahubiriwa, kazi yake ni moja, kumfanya mdhambi awe karibu na Mungu. Ndio maana tukakumbushwa ya kwamba japokuwa tunakaa katika maswali mengi, tukimdhania Mungu kana kwamba yeye hajali, Mungu kana kwamba yeye hajui mahitaji yetu. Tunapokuwa na misiba, tunaona kana kwamba ni sisi tunaofiwa. Tunapokuwa katika changamoto za kiuchumi, tunadhani ya kwamba sisi wenyewe ndio tunapitia changamoto hizo. Tukiwa na changamoto za wachumba, za ndoa, za jambo lolote, tukadhani ni sisi wenyewe. Habakuki akatuambia, kwani ni nyinyi wa kwanza kufanya mambo hayo? Mimi nami nilishawahi kumwambia Mungu hajali, lakini mwishoni Mungu akamjibu Habakuki katika ile fungu la 5 la Habakuki 1 fungu la 5, akaambia yeye atafanya jambo zito. Na jambo zito Mungu alilofanya, aliruhusu yule aliyemuona ni muasi, akaruhusu Nebukadneza yule ambaye anaonekana kama ni muovu, akaruhusiwa kuingia katika nchi ya Waisraeli, kwa maana akaingia Yerusalemu, akauruku, akauvamia. Katika kitabu cha Daniel kinaonyesha namna ambavyo Nebukadneza alivyoingia, akachukua watu mateka, akafanya mambo mengi, akachukua mpaka vyombo vya thamani ambavyo vilikuwa ndani ya hekalu, akavipeleka katika nchi yake ya Babel. Lakini haijaishia hivyo. Kumbe Mungu katikati ya changamoto zetu waweza kuona kwamba huyu mwanamume mbona ananitesa, mbona ninafanya kazi sipati faida, mbona napitia changamoto kubwa, ukalamu, kwa nini Mungu alinipatia watoto hawa, kwa nini Mungu amenipatia tu mimi kila siku ni mgonjwa? Katikati ya changamoto, ikiwa Mungu yupo upande wako na ikiwa yeye ameruhusu haya yote, yeye yuko upande wako. Na hivyo waimbaji wa The Ambassador of Christ kutoka kule Kigali, Rwanda, wakatukumbusha Mungu anajali. Rafiki yangu, siku ya leo tena, ikiwa ni mara yako ya kwanza Kupitia katika kipindi hiki makini na katika muda huu maalum ambao tunakwenda kujifunza tena kwa nini Mungu atuambie tujipe moyo tutashinda. Ushindi ni hakika. Na kama ushindi ni hakika, leo tena kuna nini? Hebu tuombe kwanza. Rafiki yangu Yesu, si unajua huyo msikilizaji kiu chake. Ana kiu ya neno lako. Anahitaji kukusikiliza. Anahitaji kusikiza maneno yako. Na mimi tu nimekuomba unifanye kuwa tu ni kama chombo, lakini mtendaji ni wewe mwenyewe. Pamoja na chombo hiki ambacho tumekiweka Morning Star kuwa sehemu ya mfereji wa mibaraka watu wengine, ruhusu tena leo msikilizaji wako huyo mama, huyo kaka, huyo kijana, huyo baba, huyo babu na bibi, mjomba, shangazi, wanaposikiliza tena neno la matumaini hili, wakumbushe wanapojipa moyo watashinda. Ushindi ni hakika, katika jina lako Yesu, amen. Rafiki yangu msikilizaji, leo tena somo langu linajikita katika hoja moja tamu sana, tena sana. Hoja hii inasema jipe moyo, jipe moyo, anajua udhaifu wako. Jipe moyo tu, anajua udhaifu wako. Sehemu ya kwanza. Tutakuwa na sehemu kama tatu ama hivi, 2, 3, 4 hivi. Tutaendelea kujifunza ya kwamba Mungu anajua udhaifu wako. Leo tutakuwa na sehemu ya kwanza, kesho tutakuwa na sehemu ya pili, kesho kutwa hivyo hivyo, na hatimaye sehemu ya nne itatimia. Anajua udhaifu wako, na ikiwa anajua udhaifu wako, wewe unafanyaje? Huwezi ukamkimbia. Daudi anasema hivi, nijifiche wapi? Anasema nikienda kwenye milima unaniona, nikiingia kwenye mipango Mungu unaniona, nijifiche sehemu gani? Mungu unatuona, unajua madhaifu yetu, hata kama nimevaa suti gani, hata kama nikiwa ni kiongozi gani, hata kama nimevaa vitu vya kuzuia risasi, hata kama nikaenda sehemu gani, nikakimbia nchi fulani, mwanadamu atafichwa. Kwa sababu anasema rafiki yangu Samuel katika kitabu cha Samuel anasema hivi, mwanadamu huangalia kwa nje, lakini Mungu anauchunguza moyo. We Mungu anaufahamu moyo wako, mpendwa msikilizaji, anafahamu udhaifu wako, na kwa sababu anajua udhaifu wako, jipe moyo. Anapokuwa anakusaidia, Mungu anapokuwa anakusaidia, yeye siku zote anahitaji upate maisha mazuri. Ngoja nikusomee kitabu kile cha Yeremia kabla hujaendelea. Yeremia anasemaje? Yeremia 29. Yeremia 29. Yeremia 29 mstari wa 11, maandiko matakatifu yanasema hivi. Yeremia 29:11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kumbe neno la Mungu hoja yake kubwa ni kutupatia matumaini. Ngoja nikwambie rafiki yangu, tunaposikiliza jumbe hizi, hoja kubwa ya Mungu ni kuturejeshea matumaini. Hoja kubwa ya Mungu ni kukuletea mafanikio. Yawezekana ukasikia uchungu katikati ya baraka Mungu anazokupatia. Na ngoja nikwambie rafiki yangu kwamba Mungu anaposhughulika na wewe anahitaji ufanikiwe, na kufanikiwa kwake anahitaji wewe uifikirie toba. Na kwa sababu hiyo leo tena anataka kuonyesha ninajua madhaifu yako, na kwa sababu anajua madhaifu yako na ya kwangu mimi pia, anataka kusema na sisi katika shida fulani. Na ikiwa ni moja kati ya changamoto yako, yeye ana wazo moja: njooni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yani hilo ndio hitaji la Mungu. Anahitaji kuona mtu fulani ambaye anakubali kuacha ya kwake na anakubali kumfuata Mungu. Sehemu fulani ya Biblia inasema, Mungu anasema kwamba wote ni wapendao Ninawakemea na kuwarudi. Yaani neno hili la Mungu kazi yake kubwa, anataka kuturudi sisi anaotupenda. Na kwa hali kama hiyo, rafiki yangu, nikwambie leo tena tunapokwenda kuangalia hoja ya kujipa moyo, Mungu anashughulika na sisi. Ulishawahi kupata changamoto ya kufanyia operation? Mwanamama ambaye alishapata mtoto kwa njia ya operation, labda nisiseme tu akina mama ama baba fulani alikuwa na ugonjwa fulani, ukatakiwa tu afanyiwe upasuaji. Na ngoja nikwambie, ili kwamba ubarikiwe upata afya njema, ukimpata daktari bingwa anayekupenda vizuri, atahakikisha uwe na maumivu. Yaani atahitaji uwe na maumivu, lakini mwisho wa maumivu upate afadhali, kama sio afadhali ni kupona kabisa. Ukimpata daktari ambaye hakupendi, kazi yake kubwa sana itakuja, akigusa akisikia maumivu anakuacha. Mungu wote anaowapenda, wote Mungu anawapenda, Biblia inasema yeye huwarudi. Na anarudi kwa nini? Zaburi anasema gongo lako na fimbo yako, Zaburi ya 23, gongo lako na fimbo vyako vyanifariji. Kumbe maelekezo ya Mungu, kanuni za Mungu, sheria ya Mungu sio nzito. Kama watu wengine wanasema kwamba hapana, sheria za Mungu ni nzito. Hapana, sheria ya Mungu sio nzito. Sheria ya Mungu siku zote nia yake ni kutufanya sisi tubaki katika mstari. Sasa leo Biblia inataka kutuambia nini? Je, kuna shida gani? Mungu anajua udhaifu wako. Ngoja nikwambie rafiki yangu, yeye anajua udhaifu wako kabisa, yaani hata usimkimbie, anajua udhaifu wako. Na huu udhaifu wako ni kwambie, Yesu alikuja kwa ajili yako. Na Biblia nzima ambayo ya kitabu cha Mwanzo mpaka cha Ufunuo, Biblia ambayo ina vitabu 66. Usidanganyike kwamba Biblia ina zaidi ya vitabu 66. Hapana, hayo mengine ni mambo wanadamu waliojaza, lakini na vitabu 66, na vitabu 66 vya Biblia hivi vimegawanyika sehemu kubwa mbili: Agano la Kale lenye vitabu 39 na Agano Jipya lenye vitabu 27. Ukiviunganisha pamoja vinakuletea idadi ya waandishi wasio zidi 40. Katikati yao wapo wanawake, katikati yao wako wanaume, katikati yao wako watu matajiri, wapo maskini, wapo wavuvi, wapo wafalme. Wamechanganywa. Mungu ameamua kuchanganya varieties, ladha tofauti tofauti, ili kwamba usidhani kwamba Biblia Mungu aliamua kuwachagua watu fulani. Ninamwona Zakayo ambaye alikuwa na uelewa mkubwa, Mungu akampata akaongea na Zakayo, Zakayo akaongoka. Lakini sio hivyo tu, Mungu anapoleta hoja Biblia anamwambia Luka, andika habari za Zakayo, lakini anamtafuta mtu mmoja anaitwa mtoza ushuru fulani, anaitwa ni Lawi, alikuwa ni anafanya kazi kama leo tungesema ni TRA. Mungu akamwita Lawi, fanya kazi hiyo. Akamwita Luka daktari, akafanya kazi hiyo. Mungu amewatafuta wavuvi wakina Petro, wakina nani, wamefanya kazi hiyo. Leo ana hoja kubwa kwako. Maneno yote aliyoyaandika katika Biblia, hoja kubwa yake ni kuhakikisha kwamba sisi tubarikiwe. Soma pamoja nami. Soma pamoja nami kitabu kile cha Timotheo. Timotheo ana jambo la msingi sana. Timotheo ana jambo la msingi sana, na jambo lake hili linahitaji mimi na wewe tufanye maamuzi magumu, maamuzi ya kumshangilia yeye, na kwa sababu hiyo anataka tuelewe. Sikiliza Timotheo wa pili 3 mstari wa 16 na 17, anasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Kila neno la Mungu ambalo lina pumzi yake, kazi yake kubwa moja, linafaa kufundisha, na ndio maana katikati ya mikutano tunafundisha. Lakini jambo la pili, kuwaonya watu makosa. Katikati ya mikutano hii tutaonya watu makosa yao.
Lakini jambo la tatu, litafanya kazi ya kuwaongoza. Neno la Mungu halibaki tu kufundisha, halibaki tu kuonya, lakini linaongoza. Linaongoza wapi? Linaongoza katika kweli yote, na hivyo na kuadibisha katika haki. Kwa kumbe neno la Mungu linakufanya wewe ingie katika haki. Hivyo maneno haya ya Mungu, ukimsoma Petro ana kitu cha kusema. Petro anasema maneno ya msingi sana ambayo mimi na wewe tunataka tujifunze maneno ya Petro. Petro ana kitu cha kutufanya sisi, mimi na wewe, tujifunze ya kwamba Mungu nia yake nini katika kuandika maandiko. Yaani yeye siku zote anataka sisi tufanikiwe. Petro anasema hivi, Petro wa pili 1 fungu la 19. Petro wa pili 1 fungu la 19 anasema hivi, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Ndiyo, mkijua neno hili, fungu la 20 kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani. Ndiyo maana hapo nataka kuweka maneno, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Biblia ni pumzi ya Mungu. Ukisoma Biblia inatoa hoja kubwa za nini Mungu anataka. Katika hizi sehemu nne tutakazojifunza, kuanzia sehemu ya kwanza ya leo, kwamba anajua udhaifu wako, sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, tutashughulika na udhaifu wa mtu fulani. Ikiwa utaona Mungu amegusa udhaifu wako, usibaki tu umeridhika. Mwambie Bwana, niko tayari, niko tayari, mwambie Bwana. Sasa sikiliza, Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, Mithali ya 30, Mithali ya 30 inasema maneno haya, na mimi naomba tu niyasome maneno haya ili kwamba mimi na wewe tubarikiwe. Mithali 30 mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema maneno haya: kila neno la Mungu limehakikishwa. Kila neno la Mungu, ndugu msikilizaji, limehakikishwa. Yeye ni ngao yao wamwaminio. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Tunapokwenda kuisoma Biblia sasa, katikati ya changamoto zetu, nikwambie neno la Mungu limehakikishwa. Sema amina. Limehakikishwa. Na kwa sababu limehakikishwa, halina sehemu yoyote ambayo ina upungufu. Wapo wanadamu wanapochukua neno la Mungu wanasoma kwa mawazo yao, halina mapungufu. Na kama neno la Mungu halina mapungufu, yeye anasemaje? Fungu la 6, usiongeze neno katika maneno yake. Tumejifunza Biblia ni pumzi ya Mungu, ni Mungu mwenyewe anaongea na sisi kupitia neno lake. Na hivyo, na kwa sababu limevuviwa, limepewa muhuri, limetiwa nguvu na Roho Mtakatifu, Biblia inasema hivi, usiongeze neno katika maneno yake. Aha. Asije akakulaumu na hivyo ukaonekana umuongo. Hey, Mshitu, unataka kuwa muongo? Sitaki kuwa muongo. Sasa leo lipo jambo Biblia inataka kusema na wewe. Inasema neno gani, Pastor Mshitu? Kitabu kile cha Mithali. Fuatana nami katika kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali kina hoja msingi. Mithali 16. Mithali 16 ndipo tunaanza na jambo la leo la kwanza. La kwanza kabisa, Mithali 16, tunaanza na hoja ya kwanza. Mithali 16 na ule mstari wa 18. Maandiko matakatifu yanasema neno haya: kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Kama nilivyosema, neno la Mungu kazi yake ni kutufundisha, kutuhekimisha, lakini kutuelekeza katika kweli yote na haki yote. Lakini pia ina kazi kubwa sana ya mimi na wewe kutufanya turudi katika mstari ulionyooka. Rafiki yangu unayonisikiliza masaa haya, katikati ya kipindi hiki ambacho tunaendelea nacho katika redio yetu maridadi makini ya Morning Star, ambayo inaleta tumaini kwa kila mmoja, nikwambie kiburi hutangulia uangamivu. Rafiki, kiburi ni kibaya. Kiburi ni kibaya. Na mwandishi mmoja anasema ya kwamba siku zote kiburi hutokea kwa mtu ikiwa amefanikiwa. Haijalishi una mali kiasi gani, haijalishi una kitu gani kikubwa, lakini kwa sababu tu kuna kitu kilichofanikiwa. Inawezekana katika jamii yenu wewe tu ndio una uwezo wa kuongea Kiingereza. Inawezekana wewe katika jamii yenu ndio una uwezo wa kununua nguo kadha wa kadha. Inawezekana nyumbani kwenu wewe ndio unajua kupika chakula vizuri. Hayo ni mafanikio. Katikati ya mafanikio, ikiwa Mungu hataingilia kati, kiburi hutokeza. Kiburi ni ugonjwa uliotafuna watu wengi. Nenda maofisini, watu wamejawa na viburi. Nenda kwenye kaya za watu, kwenye ndoa za watu, viburi vimejaa. Hata msikilizaji unanisikia, inawezekana kama hujawahi, ulishawahi kuona mtu, kama sio wewe ulishamuona mtu mwenye kiburi, anatembea kwa majivuno. Mungu anachukia watu wenye kiburi. Rafiki yangu, nikwambie kwamba kiburi sio salama, na kama kiburi sio salama, nikuletee wazo ya kwamba kiburi hakilipi. JIPE MOYO anajua udhaifu wako. JIPE MOYO anajua udhaifu wako, na kazi yake kubwa tu anataka kukuambia kwamba achana na kiburi. Unadhani ya kwamba kuwa na mali ukawasumbua wenzako katika eneo unaloishi? Kuna mtu tu ana gari moja, katikati ya changamoto na mambo haya ya mvua ni nyingi, anaweza akapita kwenye sehemu yenye maji mengi akarusha watu kwa maji, kwa sababu tu ana gari. Anakuwa na kiburi, haoni watu wenzake. Kwa sababu tu Mungu amekubariki kuwa na watoto, mwenzako hana watoto, unaweza kumdharau kiasi cha kutosha. Waweza tu ukajikuta wewe tu katika familia yenu ulisafiri, sio kusoma, naomba nielewe, umesafiri tu ndio wa kwanza kufika Dar es Salaam, basi kijiji kizima kitapata shida, utawasumbua kwa kufika Dar es Salaam. Yawezekana tu Mungu amekubariki, umebarikiwa kuwa na mwili ambao unapokea kila aina ya nguo, yani ukivaa. Ngoja nikwambie rafiki yangu, kuna watu ambao Mungu amebariki kuwa na fedha, lakini wakivaa nguo, wakivaa tu nguo yeyote, hata kama ni 200,000, ni kana kwamba imewekwa kwenye mti, haimpendezi. Lakini mtu tu akiwa na nguo amenunua ya shilingi 10,000, 5,000, ameenda kwenye sehemu fulani amenunua, yani akiweka mwilini kana kwamba alitengenezwa yeye, anapendeza. Pamoja na mafanikio hayo, usio na kiburi. Rafiki, Biblia ina hoja ya msingi kuhusiana na watu wenye kiburi. Kitabu kile cha Mithali 16 fungu la 5. Mithali 16 fungu la 5 anasemaje? 16 mstari wa 5, maandiko matakatifu anasema hivi: kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Ikiwa una kiburi, utakuwa chukizo kwa Bwana. Rafiki yangu, kiburi hakijawahi kumwacha mtu salama. Mungu anachukia watu wenye viburi, na Mungu afurahi kuendelea kuwa na kiburi. Kiburi ni kibaya. Katika masaa haya ninakuita kwa namna pekee na kwa upendo, acha kiburi, utakufa na kiburi chako. Kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 6 Biblia inasema maneno haya, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Rafiki zangu, nilikuwa nikwambie sababu ya Mungu kuchukia kiburi ni kwa sababu mtu mwenye kiburi anajaribu kumwondoa Mungu mahali pake. Kama una mali, watu wengi wenye mali, sio wote, wengi wenye mali hawathamini kama mali walizopewa. Wenye vyeo hawathamini kama Mungu ndiye amewapatia. Wenye kitu chochote cha thamani hawathamini kama ni Mungu amewapatia. Kumbuka Zaburi 24 inasema hivi, dunia na vyote vijazavyo nchi, wewe ni sehemu ya dunia, ni mali ya Mungu. Ikiwa hauthamini Mungu ndiye aliyekupatia, wewe una kiburi. Kuna watu ninawaona kwenye maeneo yao ya ibada, wanaambiwa ni wakati wa kutoa matoleo ya zaka na sadaka. Ikiwa Mungu amekubariki mapato katika kazi zako, ukaacha kupeleka mapato ya zaka na sadaka, ukaendelea kutumia wewe umechukua nafasi ya Mungu, umekuwa ni Mungu. Na Mungu alisema hivi, yeye ni Mungu mwenye wivu, hata kuacha salama. Ukifanya hivyo umekuwa na kiburi. Na hivyo mwandishi mmoja anaitwa One Mark anaandika maneno haya: kiburi kinajumuisha kujipa sisi wenyewe heshima. Tunajipendelea, tunajipatia haki na tunadhani uwezo na vitu vyote vinatuhusu sisi wenyewe. Vyote hivyo ni Mungu. Kiburi kini chake ni ibada ya sanamu. Biblia katika kitabu cha Kutoka 20, Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kumbe ukichukua nafasi ya Mungu ukajiona wewe una thamani, wewe umeingia kwenye ibada ya sanamu. Haijalishi unakuja kanisani, haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe ni mzee wa kanisa, haijalishi wewe ni shemasi, unaimba nyimbo, ni kiongozi wa kada fulani fulani ndani ya kanisa, haijalishi. Ikiwa una kiburi, umeona wewe tu ndiye bora, unafanya ibada ya sanamu, kwa sababu sifa hizo zote ni za Mungu. Kiburi sio kizuri. Kiburi ni pale unapojaribu kuchukua nafasi ya Mungu, na Mungu hatashiriki utukufu wake na mwanadamu yeyote. Ndio maana anatangaza yeye ni Mungu ambaye anachukia. Sasa mwenye kiburi anamchukia Mungu. Zaburi 10 fungu la 4. Sikiliza. Zaburi 10 mstari wa 4. Zaburi 10 mstari wa 4. Anasemaje? Zaburi 10 mstari wa 4 anasema hivi: mdhalimu kwa kiburi cha uso wake asema hatapatiliza, jumla mawazo yake ni hakuna Mungu. Na ukiendelea Biblia pia inasema mpumbavu moyoni mwake anawaza hakuna Mungu. Kumbe mtu mwenye kiburi ni mpumbavu. Unapomtoa Mungu katika maisha yako, wewe unabaki kwa mpumbavu. Na mwandishi mmoja C.S. Lewis anasema hivi: mtu mwenye kiburi siku zote anadharau vitu na watu, na bila shaka maadamu anasahau yako chini na anaacha kumwangalia Mungu, siku zote anathamini yale alionayo huku duniani, hamwangalii Mungu, na hicho tu kinamfanya asione thamani ya Mungu. Mtu mwenye kiburi hamthamini Mungu. Kiburi hupoteza hekima kutoka kwa Mungu. Wala niwaambie rafiki yangu, hekima tunazawadiwa na Mungu. Ndio maana Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mithali, Mithali ile 3, naomba niisome. Mithali 3, Biblia inasema maneno haya. Watu wenye kiburi wanafanya mambo haya, lakini Mithali 3 anatukumbusha. 3 mstari wa 5 anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Mtu mwenye kiburi siku zote hathamini kama kuna Mungu, kwa sababu tu yeye ni daktari, amekuwa ni profesa, anaweza kutamka, anasema mimi nina final statement. Wewe una final statement?
Wewe na Mungu nani ana kauli ya mwisho? Na uprofesa wako na heshima ya cheo ulicho nacho, mali ulio nayo, uchungaji ulio nao, ushehe ulio nao, uaskofu ulio nao, vyote hivyo Mungu anaweza tu akafanya tu mara moja kama kuzimisha umeme. Wewe kesho si mwanadamu kwa wakati huo, umeshakufa. Mambo yote yako kwa Mungu. Kiburi na mafanikio yanayoweza kufanya ukamsahau Mungu. Kiburi kinamchukia Mungu. Mwandishi mmoja anasema hivi, anaitwa Charles Spurgeon anasema hivi, kila mtu ana sehemu mbili za kuchagua. Kila mtu ana machaguzi mawili, kuwa mnyenyekevu ama kunyenyekeshwa. Sikiliza, kila mtu ana machaguzi mawili. Chaguzi la kwanza katika maisha yake, aidha yeye mwenyewe ajinyenyekeze. Asipoweza kujinyenyekeza, atanyenyekezwa. Unaweza kujinyenyekeza au kumwacha Mungu akunyenyekeze mwenyewe, na ukimfanya Mungu akunyenyekeze, maana yake atakushusha. Biblia inasema hivi, kila ajiinuaye atashushwa na yule ajishushaye atakwezwa. Jishushe, muache Mungu katika eneo lake la juu, wewe Mungu atakuinua kwa wakati wako. Rafiki yangu, kiburi ni kibaya, na ikiwa unadhani ya kwamba wewe umesimama, Biblia katika kile kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 10, naomba nisome Wakorinto wa kwanza 10, Wakorinto wa kwanza 10 na ule mstari wa 12, maandiko matakatifu yanasema hivi: kwa hiyo anayejidhani kuwa amesimama na aangalie asianguke. Waweza ukadhani ya kwamba umesimama katika masuala ya kiroho, ukamwona mtu anayekunywa pombe ukamwona hafai, ukadhani ya kwamba mtu anayepitia changamoto ya uzinzi hafai, ukamwona mtu fulani ambaye yeye hana mali ukamwona yeye ni kama choka mbaya ukamdharau, ukamwona mtu fulani leo tu hana watoto ukamdharau. Ngoja nikwambie, kila ajionaye amesimama, angalia asije akaanguka, kwa sababu ni heri aliyeanguka ana tegemeo la kusimama, lakini aliyesimama. Namkumbuka kiongozi wangu kipindi nafanya kazi sehemu fulani, kipindi tunapohitaji kuwa na mafanikio katika eneo hilo, yeye akasema maneno haya: ni ukweli mnahitaji kufika juu ya vilele vya mafanikio, ninawaombea mfike huko, lakini tambua mkishafika mwisho wa vilele vya mafanikio, kinachofuata ni nini? Kama unahitaji kuendelea kuexcel, kama unataka kuendelea kufanikiwa, ikiwa utafika mwisho na utastruggle kufika mwisho, je, ukifika mwisho katika vilele vya juu, kinachofuata nini? Siku zote ni kuteremka. Mungu atusaidie tunapoendelea kupanda juu, viwango vyetu Mungu akavishikilie, ili kwamba kiburi kisije kikatufanya tukadhani sisi ni kila kitu. Kiburi ni ugonjwa mbaya. Unawezaje kuelewa kiburi? Unawezaje kuelewa kiburi? Kutokutii ni sehemu ya kiburi. Unafiki ni sehemu ya kiburi. Unapokuwa mnafiki ni kiburi. Unapomwacha Roho wa Mungu ni kiburi. Leo mimi nataka kuambia kitu fulani. Hizi zipo dalili za watu wenye kiburi. Mimi nataka kupatia tu dalili za mtu mwenye kiburi. Yaani hizi ni dalili za mtu mwenye kiburi. Yawezekana ukizisikia zitakubariki katika maisha yako. Jambo la kwanza, rafiki yangu, kiburi ni kati ya tabia ngumu sana kujigundua kama unayo au la. Lakini nataka kukushauri jioni ya leo, mchana wa leo, rafiki yangu, ya kwamba zipo dalili za kumfahamu mtu mwenye kiburi, aidha ujifahamu ama mfahamu. Namba moja, ukiona kila ukionywa unakasirika na kununa au kususa, hiyo ni dalili kubwa sana ya mtu mwenye kiburi. Yaani unaona karipio au onyo badala ya kuona tatizo lako, au hata ukiona tatizo lako huwezi kujizuia kukasirika au kununa ukionywa. Hali hiyo ikitokea katika maisha yako, usiulize sana, wewe una dalili za kiburi. Dalili ya pili, ukiona kila mkikosana mtu Huoni kosa lako, unaona makosa ya mwingine tu. Hiyo ni dalili kubwa ya mtu mwenye kiburi. Kiburi siku zote ni kidole kuonyesha kosa la mwingine. Nilichojifunza kwenye kila mawili, kwenye mawili au zaidi kukosana na kutokuelewana, kila mmoja ana mahali pa kujirekebisha. Lakini utakapoona kwamba mimi sina kosa ni fulani, haiwezekaniki. Wanandoa fulani walikuja kwangu, baada ya kila mtu kujikuta anamlaumu mwenzake, nikaambia pamoja na hizo lawama kuna sehemu ya faida. Mwanadamu yeyote hawezi akawa ye siku zote ni mkosaji. Hapana, ipo sehemu na wewe ulisababisha ukosaji wake. Hakuna sehemu ambayo kwenye ndoa mmoja akawa yeye ni mtakatifu hana kosa, mwingine ni mbaya. Hapana, haiwezekaniki. Mmoja akaja akaniambia, mchungaji, nahitaji kumwacha mtu fulani huyu, nataka nimwache kabisa huyu mtu amenitendea mambo fulani, nataka niachane. Nikamwambia okay, hii tabia ameanza lini? Najua tumekaa kwa muda fulani kwenye ndoa hapa haina muda mrefu ameanza tabia hii mbaya mbaya, sitaki kuitamka tabia ya huyo mtu. Lakini nikamwambia kama ndivyo, nikusi mimi nakubaliana na wewe, mrudishe nyumbani kwao, achana naye. Ninakuruhusu kabisa, achana naye. Si ameanza tabia hii hivi karibuni? Ndio. Ulivyomuoa ilikuwa hivyo? Eti hapana. Kaambia na mimi nakuruhusu kabisa na kushauri, achana naye, ila yafuatayo yafanye. Hakikisha mrudishe nyumbani kwao kama ambavyo ulimchukua. Kama alikuwa hana watoto, hakikisha urudishe nyumbani kwao akiwa hana mtoto, kwa sababu baba yake alikupatia akiwa hana mtoto. Baba yake alikupatia hana tabia hii. Kwa hiyo tabia hii mbaya unayosema ameipata ukiwa naye. Kwa kuna sehemu mchango fulani umeichangia. Kwa hakikisha hii tabia ishe, ndio mrudishie mtoto wa watu nyumbani kwao. Ana watoto sasa hivi na wewe, hakikisha watoto wasiendelee kuwepo duniani, warudi kwenye tumbo ama warudi kwako, ili kwa binti watu waondoke akiwa hana historia ya kuzaa. Ukiyaweza hayo, mrudishe nyumbani kwao kwa hali njema. Yule kijana mpaka leo hawajaachana na mwenzake, kwa sababu maneno hayo pamoja na watu wengine waliomsii, aliona hata yeye pia ana sehemu ya kuwajibika. Rafiki, kiburi sehemu ya pili kinatuambia kila ukiona kosa la mwenzako ama kosa la mtu unamwambia yeye ana makosa, hiyo ni tabia na dalili ya kiburi. Namba tatu, ukiona kila unalofanya unataka kujilinganisha na wengine. Sikiliza, ukiona kila unalofanya unataka kujilinganisha na wengine, au kila wanachofanya unajilinganisha nao, hiyo ni dalili kubwa sana ya mtu mwenye kiburi. Na kwa hali kama hiyo, jiepushe na kiburi. Jambo la nne, ukiona kila unalofanya unafanya kwa malengo ya kushindana, wewe una kiburi. Namba tano, ukiona unapenda kusifiwa kwa kila unalofanya, wewe una kiburi. Ukiona kila zuri unalofanya sirini unataka lijulikane na watu hata kama si muhimu kwao, wewe una kiburi. Ukiona hauko huru kabisa kutumia lugha ya pamoja, kusema tuta, tume, unapenda zaidi kutumia neno mimi nimefanya, wewe una kiburi. Lakini ngoja nikwambie kitu kingine, ikiwa hautaki kuona thamani ya wenzako walichokufanya, kila siku unataka kuona wewe ujulikane, wewe una kiburi. Nataka kukuambia nini? Kiburi kinasalimishwa kwa Yesu. Yesu anasema njooni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa mizigo. Mzigo mojawapo ni kiburi. Jisalimishe kwa Yesu na yeye atakubariki. Mungu akubariki siku ya leo tena. Omba pamoja na mimi ikiwa unahitaji Mungu akusalimishe na Mungu apokee changamoto yako. Na napokwenda kuomba pamoja na wewe, sikiza wimbo huo, baadaye nitaomba.
Nimekimbilia kwako nisiaibike, sina makimbilio ila kwako Eloi. Uso niweke wapi nilivyochafuka, Nikimbilie wapi? Kwa sababu ya wingi wa dhambi, hukumu mbele yangu. Nishike, safari ni ngumu kwangu, nimezama dhambini. Eloi, Eloi, uwe karibu nami. Mbele yangu naona giza, nikimbilie wapi? Kwa sababu ya wingi wa dhambi, hukumu mbele yangu. Nishike, safari ni ngumu kwangu, nimezama dhambini. Majaribu ni mengi yananikabili, imani inayumba, nishike mkono Bwana, pasipo msaada wako nitaangamia. Eloi, Eloi, uwe karibu nami. Mbele yangu naona giza, nikimbilie wapi? Kwa sababu ya wingi wa dhambi, hukumu mbele yangu. Nishike, safari ni ngumu kwangu, nimezama dhambini. Eloi, Eloi, uwe karibu nami. Mbele yangu naona giza, nikimbilie wapi? Kwa sababu ya wingi wa dhambi, hukumu mbele yangu. Nishike, safari ni ngumu kwangu, nimezama dhambini.
Tuombe. Asante Mungu kwa ajili ya kijana wako huyu, kwa sababu amesikia neno lako. Msaidie katika changamoto yake ya kiburi isiendelee kuwepo. Kama amekuwa na jambo hilo, kamsaidie kiburi kisitande katika maisha yake. Tupate tena siku ya kesho tunapojiweka mikononi mwako kwa jina lako Yesu, amen.